Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hayawi Hayawi Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba tayari yupo kwenye mahusiano tena, yaani ni bandika bandua. Kajala akiwa na kama wiki mbili tu ameachana, wiki tatu hivi, tayari mwamba ameshapata mali nyingine safi, mwanamke mrembo kweli kweli, mwanamke mwenye shepu lake, na mwanamke huyu inaonekana wanapendana safi kweli kweli na Harmonize. Harmonize ndani ya muda mfupi ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story akionyesha akiwa na huyu mwanamke ameposti akiwa na mwanamke ambaye kwa jina la Feza Kessy. Ni mwanamke by the way ambaye amechanganya, ni raia wa Tanzania lakini pia ni raia wa Kongo. Mwanamke safi, lakini kuna watu wanasema kwamba jamani, sio mpenzi wake, walikuwa wana shoot video. Sidhani kama wana mapenzi, sidhani kama wana mahusiano, lakini wengine wanasema kwamba watakuwa na mahusiano kwa sababu mwamba kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video ambayo zikimuonyesha mara anampaka rangi, anampaka kucha rangi huyu mwanamke. Kwa hiyo watu wanaamini huyu ni mpenzi wake. Video ya kwanza Harmonize ameweza kumposti huyu dada na kusema kwamba love is gamble, love is gamble, mapenzi ni kamari. Bidada anacheka anafurahia, halafu naona Konde Boy kuna video nyingine akiwa anampaka rangi kwenye makucha yake na mwamba amejiachia kwelikweli. Kwa watu tunaamini kwamba kweli huyu atakuwa ni mpenzi wake. Atakuwa ni mpenzi wake, lakini Harmonize kuishia kuposti tu hizo picha hizo video ambazo nitakuwekea hapo uweze kuziangalia. Hebu angalia kwanza hizo video ambazo kaziposti Harmonize,
Amelowa, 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 mtoto amelowa, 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 mtoto amelowa, amelowa.
alafu tena akaja akaposti hizi picha na kusema kwamba no matter what Feza Kessy na kupenda, akiweka emoji ya love. Skills alikuwa mtu wa kwanza, akaja akasema kwamba wanangu kabisa. Huyu hapo Konde Gang manager akasema kwamba no matter what, wasema no matter what hakuna kulaza damu. Hongera sana mzee baba, bonge ya piskali. Wasema kwamba lipa deni kwanza. Wasema umesema hauna time ya kuoga, narudi soko ulivyo da. Wasema teacher uko vizuri sana. Natafuta mchumba na mimi pia niwe kama Harmonize. Wasema bado tu range. Wasema nimechunguza kaka unapenda makalio. Kiukweli huyu mwanamke yuko safi kabisa. Huyu sio wa kumwacha. Chukua mzee baba ishi naye. Wasema kwamba new couple in town, Kajala 1 and 2 tena zote ni shwa. Pole sana Kajala, ulichezea bahati. Sasa mwenzako anakuja kuanza kuenjoy maisha. Wanasema kama new couple in town, Bakhresa amepata mwanamke mwingine. Yaani wewe hauboi wala hauzingui. Uko vizuri sana mzee baba. Wasema kama noma la wa jamaa kashachukua mali nyingine. Wasema kuliko utembee na huyo bora uje kwangu nitakupa hadi filigisi. Wasema kwamba hapo jeshi langu na kukubali sana. No matter what, mapema ndio best. Wasema kwamba only legend can understand. Sometimes you can looking like you're full because of people who surrounding you. Respect you Konde Gang, I have a nice couple. Wewe Mungu amekujalia una akili sana. Sasa jamani, huyu Feza Kessy ni wa wapi? Nijuzeni, nimechanganyikiwa mimi. Wasema kwamba tayari huku mtu kashafanyiwa sabu tayari. Wasema njomba Chumali, mjomba Kimbulu, ila kwa Feza Kessy ni wa video tu, huyu ana demu wake. Wanasema kwamba shepu mbona ya Uturuki hiyo jamani. Harmonize, kama unaweza kumpata huyu mwanamke basi wewe utakuwa ni hatari kweli kweli. Hongera lakini kwa kuendelea kupambana. Wasema chuma hiki hapa 2022 kilitufundisha ex akirudiwa hupaswi ingia naye mwaka mpya. Wasema no mara wa na wewe utapata range yako muda si mrefu. Wasema cha muhimu zaidi fedha pia no, ni mtu wa jimjim. Wasema kwamba no matter what, wasema kwamba new song welcome. Wasema kwamba hatimaye tumemwona atakayepewa range nyingine na Konde Boy. Wasema imeisha hiyo jamani. Wasema vijana mnapenda sana zinaa. Kwani mngetulia hata miezi miwili ingekuwaje? Du, ama kweli no matter what, Una mambo ya ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba mamae Konde, wewe umenishinda tabia, wewe ni hatari. Wasema yani wewe huja move on kabisa, kila saa unarudi unarudia roho mwenzio, nasubiri zamu yako. Akikumbuka Jux naye alikuwa kama wewe, mara tuletee Mtailandi, mara tuletee si mara wajaje, lakini kumbe alikuwa anaumia anateseka. Sema jeshi ya pumziki, lo ni hatari kweli, mme wangu. Sema tembo anatuharibu hadi vijana wako, tunapenda mizigo kwa kweli kama unavyopenda wewe mtu wetu. Wasema kama ni kama maji tu, usipooga utapikia, usipopikia utakunywa, no matter what. Wasema aisee, Harmonize unatamaa, huwezi kukaa mjomba Chumali bila bibie, sio? Wasema kwamba Konde Gang for everybody. Wasema tuna virutubisho vingi kweli kweli. Wasema jeshi hatulii, kashapata tayari wa kwake huko. Endelea mzee baba kutunyosha. Wasema mbona caption ni fupi sana mzee baba, weka ndefu au nikuandikie nikutumie uweze kuposti. Wasema kwamba Konde Boy for everybody. Wasema kama unapenda kucheka basi ni fall. Wasema kwamba kama sio penzi jipya basi ni wimbo mpya. Wanasema kwamba jamani, huyu ndiye mtu wako kaka, wachana na wakina mama kina Kajala, achana nao kabisa, no matter what simuonyashi they shake on this. Wewe ni moto no matter what, endelea kunyosha. Naona watu wengine wanasema kwamba inaweza kawa ni video vixen au ikawa ni new couple in town, kwa sababu Konde Boy bana haeleweki mambo yake, huenda ikawa ni couple kweli au ikawa ni video, kwa sababu pia leo kaahidi kuachia video mbili, Kwa hiyo huenda ni video pia inaachiwa. Wanasema kwamba hatua yenye hatua. Wanasema kwamba abe mweke huyu baba mchape na mkonga, yuko vizuri sana, nampenda kweli kweli. Wewe kwamba kwa habari zilizonazo Feza Kessy ni rafiki yetu mzuri, hongera Konde Boy, najua unajua tulivyo wataalam waliosoma Cuba ndo watanielewa. Wasema utaachika tu na huyu, sio swala la kusubiri. Wasema subiri Kajala aende kijijini akachochee Juju uone kama hautomsahau huyu mwanamke, muda sio mrefu unaanza tena kumwimbia Kajala 1 and 2. Wasema kwamba anyway, mimi napenda ukiwa na furaha, ila kumbuka hawa watu hawaaminiki. Kwani utafute mtu ambaye ni loko ambaye hajulikani? Wasema wewe jeshi kuwa jeshi huwa akosei. Kwa hiyo mimi namuelewa sana mzee baba, endelea kutuwakilisha vizuri sisi watu wako. Unasema kwamba Makonde aliyepakazwa dawa wakati ako. Unasema kwamba ni kuoga tu na kurudi sokoni, hakuna kitu, hakuna shida, si shida zetu jamani. Akitoka anaingia mwingine. Kajala amejitoa, ameingia mali nyingine. Unaona maoni gani? Wewe comment hapo chini tutafuta nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyo kwa subscribe, baadaye tutokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Ciao.